Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tutajifunza aina za maneno. Ufahamu kuwa kuna aina nane za maneno na maneno haya ndiyo msingi wa mawasiliano, na vile vile maneno haya yamepangwa kutegemea kila kazi inayofanya neno hili. Hebu tuangalie maneno haya. Kuna nomino, vitenzi, viwakilishi, vivumishi, vielezi, vihusishi, vihisishi na viunganishi. Wacha tuanze na nomino. Nomino ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, mnyama au hali. Mfano, mtu anaweza kuwa ni Maria, kitu tunaweza sema ni kalamu, hali tunaweza sema ni hali ya njaa, mahali panaweza kuwa ni Marekani, mnyama anaweza kuwa ni mbuzi, ng'ombe, tai na wengineo. Vivumishi ni maneno ambayo huelezea zaidi kuhusu nomino, yaani hutolea sifa nomino. Mfano, nguo safi itapigwa pasi. Neno safi hapa ni kivumishi ambacho kimetolea sifa nomino ambayo ni nguo. Msichana yule mrembo ana miguu mizuri. Neno yule na mizuri ni vivumishi. Yule ni kivumishi ambacho kimetolea sifa nomino msichana. Mizuri ni kivumishi ambacho kimetolea sifa nomino miguu. Viwakilishi ni maneno yanayotumiwa kama kibadala cha nomino. Mara nyingi maneno haya huchukua nafasi ya nomino. Mfano, nina upande mbili ambao kuna upande wa A na upande wa B. Upande wa A nimetumia nomino na upande wa B nimetumia viwakilishi. Hebu tuangalie. Seth ni mrefu. Yeye ni mrefu. Kiwakilishi yeye kimetumiwa au kimechukua nafasi ya nomino ambayo ni Seth. Hivyo tutasema yeye ni mrefu badala ya kusema Seth ni mrefu. Au tunaweza sema vile vile yule ni mrefu. Pengine Seth ni mimi, naweza pia kasema mimi ni mrefu. Mfano mwingine, Zaina alinunua nguo nzuri. Kiwakilishi yeye kimechukua nafasi ya nomino Zaina, na hivyo tutasema yeye alinunua nguo nzuri. Vitenzi. Kitenzi ni neno linaloelezea jambo lililofanywa au linalofanyiwa nomino au kiwakilishi. Mfano, gavana anatembea kwa mkongojo. Neno anatembea ni kitenzi ambacho kinaelezea nini gavana anafanya. Jambo gani gavana analolifanya. Sentensi ya pili, mimi niliogelea majini. Neno niliogelea ni kitenzi ambacho kinajaribu kuarifu ni nini nilichokifanya nikiwa kule majini. Vielezi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi, vivumishi na vielezi vingine. Mifano, nitakuja jioni. Neno jioni ni kielezi ambacho kinatoa maelezo kuhusu kitenzi nitakuja. Sentensi ya pili, Yohana ameenda shuleni mara ya mwisho. Neno shule likiwa bila kiambishi ni, mara nyingi huwa ni nomino, lakini likiambishwa kiambishi ni huwa ni kielezi. Kwa hivyo neno shuleni hapa ni kielezi ambacho kinatolea maelezo kuhusu kitenzi ameenda. Mara ya mwisho pia ni kielezi ambacho kinatolea maelezo kuhusu kielezi kingine ambacho ni shuleni. Vihisishi Ni maneno yanayoonyesha hisia. Hisia hizi zinaweza kuwa ni za mshangao, furaha, amri au mshtuko. Hebu tuone mifano. Hoe, tumeshinda. Sentensi hii inaonyesha hisia za furaha. Sentensi ya pili. Lo, kumbe alikuwa mwizi. Hapa sentensi hii imedhihirisha mshtuko. Vihisishi ni maneno yanayoonyesha uhusiano kati ya maneno. Mfano, runinga imewekwa mbele ya kochi. Mbele ya ni kihusishi. Vilevile runinga inaweza kuwa imewekwa kando ya, chini ya, kando ya na kadhalika. Viunganishi ni maneno yanayounganisha maneno, vifungu au maneno. Samahani, ni maneno yanayounganisha maneno, vifungu vya maneno au sentensi. Mifano, kaka na dada. Na ni kiunganishi ambacho kimeunganisha neno kaka na neno lingine ambalo ni dada kuwa sentensi. Baba anacheka ilhali mama anaimba. Neno ilhali ni kiunganishi ambacho kimeunganisha sentensi hizi mbili, baba anacheka na mama anaimba. Baba anacheka huku mama anaimba. Inaweza pia badala ya kutumia ilhali tunaweza tumia kiunganishi huku ambacho kimeweza kuunganisha sentensi mbili, baba anacheka na mama anaimba. Shukran sana kwa wakati wako. Tukutane kwenye somo lijalo.